Wakati hayo yanajiri huko Tehran nchini Iran, maelfu ya Wairan waliingia katika mitaa ya Iran mapema siku ya leo Jumapili, wakionyesha kuunga mkono shambulio lisilokuwa na kifani la ndege zisizo na rubani na makombora zinazoendelea dhidi ya wanaomuita adui mkuu, yaani Israel. "Ni kifo kwa Israel na ni kifo kwa Marekani," waliimba waandamanaji katika medani ya Palestina ya Tehran muda mfupi baada ya walinzi wa mapinduzi kutangaza kuzindua operesheni ya uaminifu ya ahadi dhidi ya Israel. Msemo wa kofi linalofuata ni kali zaidi ulizinduliwa kwenye uwanja ambapo bango kubwa limetundikwa kwa siku nyingi likiwaita kwa Kiebrania wa Israel kujificha. Siku ya Jumapili, yaani leo, waandamanaji walipeperusha bendera za taifa la Iran na Palestina pamoja na mabango yaliyoandikwa ushindi wa Mungu umekaribia. Shambulio la Iran lilikuja kulipiza kisasi kwa shambulio la Aprili mosi ambalo lilisawazisha kabisa ubalozi mdogo wa ghorofa 5 wa ubalozi wa Iran huko mjini Damascus nchini Syria na kuua walinzi 7 wa mapinduzi, wawili kati yao wakiwa majenerali. Tehran tangu wakati huo imeapa kulipiza kisasi kwa Israel. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei aliahidi kwamba utawala mbovu wa Israel utaadhibiwa. Vyombo vya habari vya Iran vilielezea shambulio hilo dhidi ya Israel kama ni tata, kwani lilihusisha pia washirika wa Iran huko Yemen, Lebanon pamoja na Iraq. Shambulio hili halikutoka Iran pekee na utawala huu wa Israel unaadhibiwa kutoka pande nne. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim lilisema. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi yanayojiri katika mzozo huo unaoendelea huko Mashariki ya Kati.